Na katika zao hili tumekuwa tukishirikiana na watafiti kutoka taasisi ya utafiti Ukiriguru kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ambao wanatoka Kenya na Uganda. Kimsingi wilaya yetu zao hili la viazi limekuwa ni zao la biashara. Utaona kwamba kwa mwaka wilaya yetu tuna uwezo wa kuzalisha tani si chini ya tani 150,000 kwa mwaka. Na tani hizo sasa kwenye halmashauri tumekuwa tukipata zaidi ya milioni 120 za ushuru, na hizo pesa zinarudi sasa kwenye shughuli za maendeleo katika eneo hili. Ukiangalia hata barabara ambayo inatoka Uyovu kuja katika kijiji hiki cha Namonge inapitika. Kwa hiyo inapewa kipaumbele sana kutokana na kwamba uzalishaji wa zao la viazi katika eneo hili la Namonge ni mkubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na hawa wadau wetu na taasisi ya utafiti Ukiriguru kuona kwamba tunapata mbegu ambazo zilizo bora na zenye kuzalisha mazao mengi kwa eneo. Sasa wakulima walipewa mbegu tofauti tofauti zipatazo kama 8. Na kama mnavyoona hapa, siku ya leo ni siku ya wakulima ambapo shamba darasa hili wakulima wenyewe wanaangalia ni aina ipi ambayo inafanya vizuri. Tumeanza, wamepita kuangalia changamoto, kama kuna aina ya mbegu ina changamoto wameona wao wenyewe. Cha pili, wameweza kung'oa, kuchimba hivi viazi na kuvipima. Kwa hiyo na kuona sasa ni aina ipi ambayo itaweza kutoa mazao mengi. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba mpaka zoezi letu hili litakapokamilika tutapata aina nzuri ambayo watafiti wetu sasa wataendelea kuizalisha siku hadi siku. Na bahati nzuri katika wilaya yetu, hasa kijiji hiki cha Namonge, tuna wazalishaji wa mbegu wapatao 15. Kwa hiyo mbegu itakayokubalika tutaisambaza kwa wakulima wetu wote katika wilaya ya Bukombe, na zao hili litaendelea kuzalishwa kwa wingi zaidi katika wilaya hii.
Miongoni mwa changamoto kubwa zinazoleta masoko ni kutokuwepo au kukosekana kwa uelewa kwa wakulima wetu wazalishe mbegu ambazo zinahitajika na masoko. Tumefanya mikakati mbalimbali ya kuwafundisha wakulima hawa ili waweze kufanya utafiti wa masoko yao, wajue wateja wao wanahitaji aina gani za viazi, na hivyo waweze kutafuta aina ya mbegu sahihi kutoka kwa wazalishaji, kuhakikisha kwamba wanapeleka sokoni viazi ambavyo vinahitajika na masoko. Lakini pia tunatoa elimu mbalimbali. Mfano mzuri ni kwamba ni kweli kuna changamoto hiyo ya masoko ya viazi vitamu. Lakini sasa hivi ukizunguka katika mazingira haya mkoa wa Bukombe, gunia moja la viazi la kilogramu kama 100 linauzwa kwa 100,000 mpaka 120,000. Lakini msimu kama huu huu mwaka jana gunia hilo walikuwa wanauza 5,000, 10,000. Kwa hiyo pia tunajaribu kuwafundisha ni namna gani ya kupangilia kalenda zao za uzalishaji. Waweze kupangilia vizuri kalenda za uzalishaji ili wahakikishe kwamba wanazalisha viazi vya kutosha katika misimu ambapo mara nyingi kumekuwa kuna upungufu wa viazi, ili wakutane na bei nzuri. Lakini pia tunaendelea na mikakati mbalimbali. Hawa wazalishaji wa mbegu pamoja na wakulima wa viazi vitamu waliwezeshwa wakaanzisha chama chao cha kanda ya Ziwa. Tunategemea kupitia chama hicho vyama vingine pia vya kanda zingine vitaanzishwa. Lakini chama hicho tunategemea kwa msaada wa taasisi mbalimbali pamoja na serikali, pamoja na msaada wa kutoka kituo chetu cha International Potato Center, tunategemea kwa huko baadaye tutatengeneza mifumo mizuri ya mawasiliano ya masoko au mifumo mizuri ya masoko kiasi kwamba katika maeneo mbalimbali ya nchi hii wanaweza wakawa na vituo vyao ambapo wanaweza wakawa wanabadilishana taarifa ili kupeana taarifa sahihi za masoko. Kwa sababu kuna wakati unaweza kukuta wanalalamika hapa viazi havina bei nzuri, vinauzwa kwa bei ndogo, lakini kuna maeneo hakuna viazi. Kwa hiyo ukitengenezwa mfumo wa kupeana au kupashana habari, itakuwa ni rahisi wao kufahamu uhitaji wa viazi katika maeneo mbalimbali, na hivyo kupeleka viazi katika maeneo hayo na wao wakanufaika, lakini pia walaji wa viazi na wenyewe wakakidhi mahitaji yao.
The farmers now, they don't want, they want to replace this one with this one because this one, they get many roots, few roots, but which are big, eh?
This you can put more in the bag. Few roots in the root.
This one.
Yeah.
Yeah.
So few roots, they fill one bag with very few roots, eh? But with this one, they need many roots to fill one bag. Huh?
But you see, Kwame, you have to also see the consumer's perspective.
And the taste
And if I even keep just few roots, this will go quicker.
is almost the same.
Because I
Yeah, but now
Which vine should I take?
you see the,
Should I take both or I take Ukimi?
you have to convince the farmer maybe that about that, because the farmer also is about this.
You
yeah. No, I agree with you. I mean, what I mean to say that now, this complete,
and the vines look the same. That's the problem.
Hey, these are different varieties.
Yeah, this and this, the vines are
which one is Ukimi, which one, let's